Shirikisho la kandanda humu nchini FKF tawi la Nairobi Kusini limeanzisha mchakato wa kuzawadi wachezaji bora wanaoshiriki ligi za humu nchini. Kulingana na mwenyekiti wake Dickson Doyo, hiyo ni njia mojawapo ya kushajiisha wachezaji na kuinua viwango vya soka kwenye ligi za chini.
So huyu ndio player amekuwa outstanding.
Mimi nimeshukuru kwa ile nimepatiwa, trophy ya best player of the month na 5K, ambapo kwangu nimeshukuru sana, na pia najua kuna wale wananiangalia wanacheza hiyo league, vijana watajituma na wao pia next time wakuwe ni wao pia.
It's something that is going to change women's football, and also with now that you have a new league that is county for women, we want to ensure that these young girls, because if you look at the players registered in the county, the young girls who are in between age of 13 to 16. That shows that there is something in women's football right now.
We are awarding the player of the month, which we've introduced for the first time. So we had two players that we've awarded from the regional league and from the county league. No matter small the award, but we said we should start from somewhere. So today we added them with trophies and 5,000 Kenya shillings each of them. So maybe someone can buy the pair of boots or a pair of gloves. So we keep on empowering our players as we look for partners who can join us and make the thing much bigger.
I think.